Urusi imesema kwamba matumizi ya Ukraine ya makombora ya masafa marefu ya ATACMS kutoka Marekani dhidi ya eneo lake yameashiria awamu mpya ya vita vya magharibi dhidi ya Urusi na imesema itachukua hatua vilivyo. Urusi imesema kuwa Ukraine ilitumia makombora yaliyotengenezwa na Marekani kulenga kituo chake cha kijeshi katika eneo la mpakani la Urusi la Bryansk usiku wa Jumanne, ikiwa ni siku chache baada ya Marekani kuiruhusu Ukraine kutumia silaha za masafa marefu dhidi ya ardhi ya Urusi. Taarifa za matumizi ya mfumo wa makombora wa kijeshi unaojulikana kama ATACMS umekuja wakati rais wa Urusi Vladimir Putin naye akishusha rasmi kizingiti cha kutumia silaha za kinyuklia na kufungua mlango wa majibu ya nyuklia ya Urusi dhidi ya hata shambulio la kawaida kutoka taifa lolote. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema Ukraine ilishambulia eneo la Bryansk la Urusi kwa makombora 6 na kwamba mifumo ya ulinzi wa anga ilinasa matano na kuliharibu moja. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov akizungumzia shambulio hilo na waandishi wa habari katika mkutano wa G20 nchini Brazil, amesema kuwa bila shaka shambulio hilo ni ishara kwamba wanataka kuongezeka. Amesema hakika watachukua hii kama awamu mpya ya ubora wa vita vya magharibi dhidi ya Urusi na kwamba watajibu ipasavyo, huku akiituhumu Marekani kwa kuisaidia Ukraine kuendesha makombora hayo. Urusi imekuwa ikisisitiza kwa muda mrefu kuwa mfumo wa makombora ya ATACMS imeundwa na wataalamu wa Marekani na inahitaji mwongozo kutoka kwa satellite za Marekani. Pia jana Jumanne, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alisema nchi yake inashirikiana na washirika wote kupata uungwaji mkono wao kwa mashambulizi ya masafa marefu. Alipoulizwa kuhusu mashambulizi katika eneo la Bryansk la Urusi, Zelensky alisema Ukraine sasa ina mifumo ya US ATACMS pamoja na uwezo wake wa masafa marefu na inatumia vyote. Jeshi la Ukraine halikutaja hadharani ni silaha gani limetumia, lakini chanzo rasmi cha Ukraine na maafisa wa Marekani ambao wote wawili majina yao yamefichwa wameliambia shirika la habari la Reuters kwamba yametumika makombora ya ATACMS. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov pia amezitaka nchi za Magharibi kusoma amri iliyotiwa saini na Rais wa Urusi Vladimir Putin ambayo inapunguza masharti ya Urusi na sasa inaweza kutumia silaha zake za kinyuklia. Urusi imekuwa ikizionya nchi za Magharibi kwa miezi kadhaa kwamba iwapo Marekani itairuhusu Ukraine kurusha makombora ya Marekani, Uingereza na Ufaransa hadi ndani kabisa ya Urusi, basi Urusi ingewachukulia wanachama hao wa NATO kuhusika moja kwa moja katika vita vya Ukraine. Marekani iliruhusu Ukraine kutumia silaha za masafa marefu kwenye shabaha ndani ya Urusi baada ya kutangaza kuwa maelfu ya wanajeshi wa Korea Kaskazini walitumwa katika eneo la Urusi la Kursk kupambana na uvamizi wa vikosi vya Ukraine. Machapisho ya waraka kuhusu mfumo wa silaha za nyuklia za Urusi yameweka wazi amri ambayo Putin anaweza kuitoa kuamuru shambulio kutoka gara la silaha za nyuklia wakati wowote, amri ambayo ilipitishwa na Putin jana Jumanne. Kuidhinishwa kwa waraka huo kunaonyesha utayari wa Putin kutumia silaha zake za nyuklia ili kuzilazimisha nchi za Magharibi kurudi nyuma, huku Urusi ikishinikiza mashambulizi ya polepole nchini Ukraine wakati vita vinafikia katika siku yake ya 1000. Imeandaliwa na kusanifiwa na mimi Dennis Kumwenda. Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.